Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein, lakini moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni ripoti inayomweleza Rais wa Marekani Donald Trump kwa nini makubaliano yoyote na Iran yatakuwa ni fedheha kwake. Kadri uwezekano wa kufikiwa makubaliano kati ya Marekani na Iran unavyozidi kuongezeka, waandishi wa habari na wachambuzi mashuhuri wa Marekani wanatoa maoni yao ya wazi kuhusu kushindwa kwa Trump na Netanyahu katika kutimiza matakwa yao katika mashambulio ya kijeshi dhidi ya Iran. Wachambuzi na waandishi wa habari wanaeleza kwamba operation ya Epic Fury ya utawala wa Trump dhidi ya Iran ni kama maafa makubwa kwa nchi ya Marekani na Israel. Operesheni hiyo ilianza kwa uvamizi wa kijeshi wa Marekani na utawala wa Israel mnamo Februari 28 na kuahidi kuharibu kabisa mpango wa nyuklia wa Iran, kukata uungaji mkono wa Teheran kwa mrengo wa wapiganaji katika maeneo, kwa maana makundi ya kigaidi, na hata kubadilisha mfumo wa utawala wa Iran. Lakini baada ya uvamizi huu wa kijeshi wenye gharama kubwa, matokeo ya mwisho yamekuwa kinyume na malengo hayo makubwa, ambapo mazungumzo ya sasa yanaelekea kwenye makubaliano dhaifu zaidi kuliko alivyotarajia Rais Donald Trump. Donald Friedman, mwandishi mashuhuri wa gazeti la New York Times, ametilia shaka mtazamo wa rais wa Marekani kuhusu vita na Iran kwa sauti ya ukosoaji na kuukejeli katika makala yenye kichwa cha habari kinachosomeka kuwa Bwana Trump, hii ndio ladha chungu ya kushindwa na sio karamu ya ushindi, ambapo amesisitiza kwamba hata kama Marekani itafanikiwa kuharibu urani ya Iran iliyorutubishwa, lakini sehemu ya mpango wa nyuklia na uwezo wa kistratejia wa Iran utaendelea kuwepo na kwamba mfumo wake wa kisiasa hautabadilika. Suala ambalo mwandishi anasema kuwa linaweza kupelekea kuimarika zaidi nafasi ya Teheran kieneo na kimataifa. Kwa mujibu wa gazeti la New York Times, sehemu ya matokeo ya mzozo huu yatakuwa makubaliano ya siku za usoni ambayo yanaweza kupunguza hatua kwa hatua baadhi ya vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Iran, kuipa Teheran rasilimali za kifedha na hivyo kuongeza nguvu zake katika eneo. Sehemu nyingine ya uchambuzi huo inabainisha kuwa hatari zilizotarajiwa za vita na kueleza kuwa Washington na Tel Aviv hazikuzingatia kikamilifu hali zinazoweza kutokea kabla ya mzozo kuanza, ikiwa ni pamoja na uwezo wa Iran wa kuvuruga njia muhimu za nishati ikiwemo lango la bahari la Hormuz ambapo sehemu kubwa ya biashara ya mafuta duniani hupitia. Danny Citrinowicz, mchambuzi kutoka Australia Magharibi na mtafiti katika Baraza la Atlantic, amesisitiza katika mahojiano na gazeti la New York Times kwamba makubaliano yoyote yanayoweza kufikiwa na Iran yatakuwa ni fedheha na kushindwa kistratejia kwa Rais Donald Trump, na kwamba kampeni ya kijeshi ya Washington na Tel Aviv imeshindwa kubadilisha mahesabu ya Teheran kwa kadri kwamba White House sasa haina budi ila kukubali masharti ya upande wa pili. Mchambuzi huyo anasisitiza kuwa kinyume cha lengo la awali la jeshi la Marekani na Israel kutaka kuupindua utawala wa Iran, kampeni hii hatimaye imepelekea kuimarika zaidi utawala huo. Ingawa vita vinaweza kuwa na mafanikio ya kimbinu, lakini vimekuwa kushindwa wazi kimkakati kwa Washington. Kinyume na dhana ya ikulu ya White House, wachambuzi wanaamini kuwa milipuko ya mabomu, mzingiro wa kushambuliwa vituo vya nishati vimeshindwa kuilazimisha Iran ijisalimishe, ambapo viongozi wa Iran kwa kudiriki vizuri kuwa hivi ni vita vya kufa na kupona, wametumia nguvu zao zote kukabiliana na adui, na sasa wakiwa na nguvu kubwa hawakubali tena matakwa ya kubomoa taasisi zao za nyuklia. Wachambuzi wanaamini kwamba rais wa Marekani amenasa kati ya chaguo baya na baya zaidi, na sasa analazimika kukubali mapatano mabaya kabisa kutokana na hofu ya kuongezeka mvutano, hofu ya kutuma askari wa nchi kavu na wasiwasi kuhusu gharama za kiuchumi za vita kabla ya uchaguzi wa katikati ya muhula. Kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo, makosa makubwa zaidi yaliyofanywa na Washington ni kuishinikiza Iran na kuilazimisha itumie wenzo wake muhimu zaidi wa nguvu katika kudumaza uchumi wa dunia kwa kufunga lango la bahari la Hormuz, chombo cha nguvu ambacho mafanikio yake yamewashangaza wengi ulimwenguni. Iran sasa inatumia chombo hicho kama nyenzo muhimu ya kufikia mapatano na hasimu wake kwenye meza ya mazungumzo. Vita hivi vimesambaratisha kabisa itikadi za Netanyahu ambaye kila mara alikuwa akiahidi kuwa kwa ushirikiano na uungwaji mkono wa jeshi la Marekani angeishinda Iran mara moja. Katika upande wa Lebanon pia, ikiwa Trump anataka kufikia makubaliano ya kudumu, itamlazimu afunge kabisa mikono ya Netanyahu katika utekelezaji wa jinai zaidi dhidi ya kundi la Hizbullah. Ni wazi kuwa uamuzi wa Trump wa kujiondoa katika mapatano ya nyuklia ya JCPOA ya kuwa na mpango mbadala imetajwa kuwa ni makosa makubwa zaidi ya kimbinu katika historia.
Wachambuzi wanasema kwamba wakati Baraza la Mahusiano la Kigeni la Marekani lilipouliza wanahistoria wa diplomasia huko New York yapata miaka 2 iliyopita kuhusu ili kubaini kosa kubwa zaidi la sera za mambo ya kigeni ya Marekani, walisema ni vita vya Iraq vya mwaka 2003, lakini wanaamini kwamba shambulio la Iran mnamo Februari 28 litaingia katika vitabu vya kihistoria kama kosa kubwa zaidi la sera za kigeni lililowahi kufanywa na Marekani, na hivyo kuibua tofauti kubwa vikilinganishwa na vita vya Iraq. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea.